Tuendelee kuhusiana na mafundisho ya toba. Nitarudia Mathayo, kitabu cha Mathayo ya 11 mstari wa 7. Anakwambia, na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuambia makutano habari za Yohana, mliotoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mololo? Tazama, watu wavaao mavazi mololo wamo katika nyumba ya wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Kwa hiyo Yahawashai alikuwa anamwongelea Yohana Mbatizaji, ambayo yeye alienda mbele yake, au Biblia inakwambia alitumwa mbele yake. Kwa hiyo Biblia inakwambia Yesu alikuwa anawaambia, huyu Yahawashai alikuwa anawaambia, mlitoka kwenda kutazama nini nyikani? Au mlienda kufanya nini nyikani? Kwenda kuangalia kwamba mtu aliyevaa mavazi mololo, kwenda kustaajabu kwamba kuna huyu mtu anafanya nini hapa na haya mavazi yake ya singa. Anakwambia mlienda kuangalia nabii, kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii mkubwa, ndio Elia katika reincarnation. Kwa hiyo tunarudi pale pale tu kwamba toka kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa hivi injili inayohubiriwa ni kuhusiana na toba kwa wana wa Israeli au toba kwa nyumba ya Yakobo, kwa sababu Yahawashai anakwambia kwenye Mathayo 24 kwamba ile injili itakapohubiriwa kwa mataifa yote, ule mwisho ndio utakuja. Ile injili inayoongelewa hapo ni injili inayohusiana na toba kwa makabila 12 ya Israeli, kwa sababu ukisema kwamba Yahawashai alikuwa anaongelea Ukristo, hapo inakuwa sio sahihi, kwa sababu Ukristo umekwisha kuenda pande kuu nne za dunia miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo ile injili ilikuwa inaongelewa pale ni injili gani? Ngoja tusome. Kwa hiyo hii ni kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14, anakuambia tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo Biblia inakwambia habari njema ya ufalme wa mbinguni itakapohubiriwa kwa mataifa yote kwa kupitia internet, kwa sababu Biblia inakwambia wana wa Israeli hizi siku za mwisho watakuwa ni maskini kuliko mataifa yote. Hasa watawezaje kwenda pande kuu nne za dunia? Hiyo ni kwa kupitia internet. Internet imetabiriwa kwenye Biblia, na kwenye Biblia ya Kiingereza inaitwa The Unicorn Con. Biblia ya Kiingereza kwenye Ayubu ya 39 kama sijakosea, inaongelea kuhusiana na The Unicorn Con. Hiyo The Unicorn Con inayoongelewa na Ayubu pale, anaongelea satellite, kwa sababu ukienda kusoma makala mbalimbali ukasoma hii kitu inaitwa The Unicorn, huyu mnyama anayeitwa unicorn kwa Kiingereza huwa anakuwa na pembe moja hapa kichwani. Kwa hiyo Ayubu anakwambia kwamba je, utamwamini huyu unicorn kwamba akuletee mbegu zako kutoka shambani mpaka nyumbani kwako bila kumkomandi? Je, utamwamini na hizo mbegu zako? Kwa hiyo the unicorn anayeongelewa hapa ni ile dishi la internet. Unapoangalia satellite za wazungu huwa zinakuwa na kitu kinaitwa the feeding horn.
Ile feeding horn ndio inachukua information zote hapa duniani. Kwa mfano wewe unataka kuposti au miradi yao anataka kuposti kitu internet. Kile kitu anachokiposti kinaenda kwenye satellite, kwa hiyo kitu kinaitwa the feeding horn. Ile feeding horn ndio inaleta kwenye internet. Kwa hiyo yule the unicorn aliyekuwa anaongelewa hapa alikuwa ni the internet, kwamba ile injili itakapohubiriwa katika pande kuu nne za dunia kwa njia ya internet. Na injili inayoongelewa hapa ni injili ya toba kwa makabila 12 ya Israeli, sio kwa kila mtu. Toba kwa makabila 12 ya Israeli ambao ni watoto wa Yakobo kwa njia ya mwili, au tunasema watu waliotoka katika viuno vya Yakobo, au wale watoto ambao wanafanana damu na Yakobo, au watoto wa damu wa mzee Yakobo. Kwa hiyo nitarudia, anakwambia tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Anakwambia basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu linenalo na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Hii ilitokea mwaka 70 AD, kwamba lile chukizo lililonenwa na Danieli limesimama mahala patakatifu, au limesimama katika hekalu la Bwana. Hapa inaenda kipindi cha Titus. Kuna Kaisari mmoja wa Rumi anaitwa Titus, ambaye yeye ndio aliangusha ufalme wa Yuda, wakajiweka wao kuwa ndio wamiliki wa ardhi au wa ile ardhi ambao wana wa Israeli walikuwa wanakaa pale. Kwa hiyo hilo ndio chukizo la uharibifu lililokuwa linanenwa hapa. Kwa hiyo tunaendelea na Luka ya 21:20, kwa sababu Mathayo mtakatifu 24 na Luka ya 21 mnayemwita Yesu ambaye ni Yahawasha alikuwa anaongelea kitu kimoja. Lile chukizo la uharibifu lililonenwa katika Mathayo ya 24 limeongelewa tena katika Luka ya 21. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Luka ya 21 kuanzia mstari wa 20, nasema lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndio jueni ya kwamba uharibifu wako umekaribia. Kwa hiyo hii ni ziki ambayo wana wa Israeli walipitia miaka ya nyuma, miaka 70 AD. Ile AD inamaanisha Anno Domini, au miaka 70 toka Yesu amezaliwa. Kwa hiyo hii ni ziki kuu ambayo wana wa Israeli walipitia wakiwa chini ya utawala wa Rumi. Ilifika sehemu mpaka wana wa Israeli walikuwa wanakulana nyama, wanakula nyama za watoto wao kwa sababu ya ziki. Kwa hiyo hii ziki itarudi tena, inaitwa ziki ya Yakobo. Ziki ya Yakobo itarudi tena hizi siku za mwisho kama ilivyokuwa zamani wakati Yesu alipofariki akapaa kwenda mbinguni. Miaka 70 baada ya hapo wana wa Israeli walipitia ziki ambayo haikuwahi kutokea. Lakini maandiko yanakwambia hizi siku za mwisho tena wana wa Israeli watapitia ziki ambayo haijawahi kutokea hapa duniani. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanakwambia, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu. Unaposema mji wa Yerusalemu tunamaanisha watu au wana wa Israeli umezungukwa na majeshi. Kwa mfano sasa hivi ukiona mambo yanayoendelea magharibi, tawala za magharibi au wazungu, maadui wa wana wa Israeli au watoto wa Esau, wanafanya kila namna ili kuweza kuwabana wana wa Israeli. Kwa hiyo hiyo ndio kipindi cha ziki kuu. Unaona, kwa hiyo nitaendelea, anakwambia ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa hiyo haya mambo yaliyoandikwa yamekwisha kutokea zamani, lakini sasa hivi kwenye hii ziki kuu inayokuja hakuna kusema kwamba mimi nitakimbilia nje, kwa sababu hii itakuwa ni dunia nzima. Kipindi kile ilitokea Mashariki ya Kati ambao ni kwenye taifa la Israeli, lakini sasa hivi ziki kuu itakuwa ni dunia nzima. Hakuna kusema kwamba mimi nitoke hapa nikimbilie kama Wasabato wanavyowaambia. Kwamba Wasabato wanakuambia ziki kuu ikifika wewe kimbilia milimani. Huko milimani utakuwa unakula nini? Utakuwa unakula majani au?
Hakuna cha ziki kuu ikifika kimbilia milimani. Wewe unachotakia kumwamini, utakiwa muamini Mungu wa Israeli ambaye anaitwa Yahweh Bahashem Yahushai. Unaona? Anakuambia kwa kuwa siku hizo ndipo za mapatilizo ili yatimie yote yaliyoandikwa. Kwa hiyo ziki kuu ni kipindi ambacho Mungu atawapatiliza wana wa Israeli kwa uovu wao. Uovu wa kwanza ni kumkataa Masihi, uovu wa pili ni kukataa kutubu. Kwa hiyo hiyo siku au siku ya ziki kuu itakuwa ni mapatilizo ya Bwana katika nyumba ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa kutubu au walimkataa Yesu Yahawashai. Na Biblia inaposema kwamba wana wa Israeli wataadhibiwa kwa sababu walimkataa Yesu, haimaanishi ile muda waliomkataa pale, kwa sababu kulingana na Biblia Yesu ni Biblia. Ndio maana Paulo anakuambia Yesu anakuja katika gongo la kitabu. Hilo gongo la kitabu linaloelezewa hapo ni Biblia. Kwa hiyo Biblia inaposema wana wa Israeli walimkataa Yesu, inamaanisha walikataa maandiko au walikataa gongo la kitabu, au Waingereza wanasema the volume of the book. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Waebrania, Paulo anakuambia lo, I come in a volume of the book, it was written of me. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha King James Version, anakwambia lo, I come in a volume of the book. Ile volume of the book inayoongelewa pale ni Biblia. Unaona, ukienda kuangalia hata Musa mwenyewe alimtabiri Yesu. Ndugu zangu Waislamu, pale alipotabiriwa Yesu, wao wanasema yule alikuwa ni Muhammad. Yule hakuwa Muhammad, ndugu yangu. Yule alikuwa ni Yesu. Kwa sababu Musa anasema atakuja mmoja kati ya ndugu zangu. Brethren, unapoongelea brethren kwa Kiingereza unamaanisha ndugu yako kutoka kwa baba yako, kwa babu yako, au umezaliwa naye tumbo moja. Anakwambia wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa. Kwa hiyo wale wanaoishi pale Yerusalemu ni mataifa au watoto wa Esau, ambaye Esau yeye ni adui namba moja wa taifa la Israeli. Kwa sababu kuna watu hawajui hata kwamba hapa duniani tunaishi na maadui. Watoto wa Esau ni adui namba moja wa taifa la Israeli, ambao watoto wa Esau ndio wanaojiita wazungu kwa leo. Utaifa wao kwenye Biblia wanaitwa watoto wa Esau. Unaona, kwa hiyo ukirudi sasa kwenye historia, kwa sababu Biblia inakwambia hakuna kitu kipya hapa duniani na wala hakitakuja kutokea kitu kingine kipya. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha yale mambo yaliyotokea kipindi kile Yerusalemu, wale Warumi walipotaka kuwaangamiza wana wa Israeli, hayo mambo yatatokea tena. Na hao Warumi ni kina nani? Ndipo unapoenda kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana wa 11. Ufunuo wa Yohana wa 11 anakuonyesha lile joka lenye vichwa 7 na pembe 10. Hilo joka linaoongelewa hapo inaongelea utawala wa Rumi. Lile joka lilitaka kumwangamiza mwanamke na yule mtoto aliyezaliwa kwa mwanamke. Yule mwanamke anawakilisha wana wa Israeli, na yule mtoto aliyezaliwa hapa anamaanisha Yahweh Mashiach ambaye ndio mfalme wa Israeli mnayemuita Yesu. Kwa hiyo lile joka limekuja tena kwa namna ya NATO na EU na Marekani akiwa juu yao, ambapo Marekani ndio yule kahaba anayekaa na kumwendesha yule mnyama. Yule mnyama anayeongelewa pale si mpinga Kristo, yule mnyama anayeongelewa pale ni utawala wa Rumi ambao umekuja kwa njia ya mataifa ya magharibi na Marekani akiwa juu yao. Kwa hiyo ule uhasama uliopo kati ya lile joka na mwanamke utarudi tena. Hapo ndipo utapata kitu kinaitwa ziki kuu au taabu ya Yakobo. Anakwambia tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi, ziki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yaliyoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikisika. Kwa hiyo hapa tunaenda sasa mbele ya ziki kuu. Mbele ya ziki kuu ni kuja kwake Masihi ambaye anakwambia jua na mwezi vitatiwa giza. Kwa nini? Kwa sababu Masihi anakuja kwenye kitu kinachoitwa pepo ya kisulisuli, au wazungu wanaita the fathership. Wanaita the fathership ndio watakayokuja nayo. Kwa hiyo ile the fathership itakapokuwa pale juu ndio itafanya mawingu yote yazibwe pale. Kwa hiyo nitaenda kwenye kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana 1:7 anakwambia, tazama yuaje na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake, naam amani. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba yuaje na mawingu. Yale mawingu yanayoongelewa hapa inamaanisha ni pepo za kisulisuli, sio mawingu kama hii ya mawingu ya mvua unayoona hapo juu. Kwa hiyo akija na mawingu au tunaita the fathership au tunaita pepo ya kisulisuli, Biblia inakwambia jua na mwezi vitatiwa giza, na hiyo jua na mwezi inaenda kwenye jua na mwezi kama jua na mwezi au kwenye maarifa ya hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu ya mafundisho ambayo watu wamekuwa wakiyasikia kila siku, mafundisho ambayo yamekuwa yakifundishwa huko kanisani, au mafundisho ambayo yamekuwa yakienda kutoka kwa wazungu, kwa sababu wazungu ndio wanaotawala sasa hivi. Kama Biblia inavyokuambia kwenye Ayubu 9:24 inakwambia dunia imepewa mikononi mwa waovu. Kwa hiyo wale waovu wanakulisha wewe na mafundisho ambayo wanataka wao. Wanakuambia kwamba Yesu atakuja, anakuonyesha kwenye movie kwamba Yesu atakuja anapaa na mabawa kama ndege. Lakini Biblia halisi inakwambia atakuja kwenye pepo ya kisulisuli. Na Biblia inakwambia mataifa yote, au kwa Kiingereza hilo neno mataifa inamaanisha kindred. Kwa hiyo all the kindred of the earth, kwamba mataifa yote wataomboleza kwa ajili yake amani. Kwa nini mataifa wataomboleza? Kama kanisani wanakwambia atakuja kumkumbatia kila mtu, atakuja kumfuta machozi kila mtu. Unaona? Yesu aje kufuta machozi kila mtu. Unaona? Yesu mwanzo alikuja kama mwanakondoo, ndio maana wale Warumi waliweza kumkamata wakamsulubisha. Ndio maana walipoenda pale Getsemane wanataka kumkamata Yesu, Yesu aliwaambia, mnadhani kwamba mimi siwezi nikaita majeshi ya Bwana yakaja kunitetea? Aliwaambia sifanyi hivyo ili maandiko yapaswe kutimia. Na maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba Yesu atakuja kama mwanakondoo, lakini atakapokuja mara ya pili atakuja kama simba wa Yuda. Unaona? Kwa hiyo Yesu atakapokuja mara ya pili atakuja kama simba wa Yuda, ikimaanisha kwamba haji kukumbatiana na watu na kuimba hosana hosana. Kwamba watu wengi wanadhania kwamba Yesu anakuja kukumbatiana nao na kuimba hosana hosana. Yesu haje kukumbatiana na mtu na kuimba hosana hosana. Yesu anakuja kuhukumu na kuokoa. Anakuja kuokoa kina nani? Anakuja kuokoa wateule wa taifa la Israeli 12,000 kutoka katika kabila 12 za Israeli. Hiyo inajenga wateule ambao wanatazamia wokovu unaokuja, ambao wanatazamia mbingu mpya, ambao wanatazamia nchi mpya. Sio kama mafundisho mengine wanakwambia kwamba tutanyakuliwa tuende tukaishi huko kwenye magorofa mbinguni. Ukiwauliza hii dunia itaenda wapi, hawakujibu. Wanakwambia kwamba hii dunia itaangamizwa, lakini ukienda kusoma kitabu cha Mhubiri, Mhubiri anakwambia dunia itadumu milele. Itaangamizwaje? Biblia inaposema natazama mbingu na nchi zikatoweka, haimaanishi kwamba nchi kama nchi unayoiona hii, inamaanisha tawala, tawala za hii dunia, tawala za Esau Edom, yule mnyama wa nne ambaye anaitawala dunia na kuwafundisha wana wa Israeli uongo, kuwaambia kwamba nyinyi ni wanyanya wakati wao ndio wateule, kuwaambia kwamba sisi tuliwaletea ustaarabu wakati sisi tuliwapelekea ustaarabu, kuwaambia kwamba Biblia nyinyi haiwahusu, kwamba nyinyi wakati Yesu anakuja nyinyi mlikuwa manyani. Kwa hiyo nitarudia tena nakwambia, tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Hapo ni point inatakiwa unote, kwa sababu kuna watu wanakwambia siku ya mwisho kuna watu watakuwa wanapotea, sijui wananyakuliwa kwenda wapi. Hapa Biblia inakwambia kila jicho litamuona. Utanyakuliwa, unyakuliwe uende wapi? Kila jicho litamuona. Lile swala la mmoja akatwaliwa mmoja akaachwa, hiyo ni namna nyingine. Kwamba Biblia inapokuambia mmoja akatwaliwa mmoja akaachwa, haimaanishi kwamba hicho kitendo kitafanyika kwa siri. Kwa sababu kwenye movie wanakuonyesha watu wawili walikuwa wamelala, unaamka unashangaa yule mwenzako haumuoni.
Wazungu, kuna ile movie inaitwa Left Behind. Wazungu hao wa Hollywood, hao maongo ya Hollywood, kwa sababu wale mazungu ya Hollywood ni maongo yale. Mara waanze kukuambia kuna viumbe vingine katika sayari huko nyingine ambao pia nao ni uongo, na uongo wao mwingine wanakuambia sijui mtanyakuliwa. Kuna ile movie inaitwa Left Behind, watu walikuwa wamekaa zao, wengine wamelala, wengine wanafanya mambo yao, ukashangaa tu unaamka mwenzako umuoni amenyakuliwa. Lile swala la unyakuo halitakuwa swala la siri. Ndio maana Biblia inakwambia kila jicho litamuona, inamaanisha watu watakapokuwa wananyakuliwa kila mtu atakuwa anaona. Kwenye Biblia hakuna sehemu imeandika kwamba tutakuwa tunaenda tunawatafuta watu hatuwaoni, kwamba wewe mtoto wako ulikuwa umekaa na mtoto wako ukasinzia kidogo akanyakuliwa, basi utakuwa unaenda unamtafuta umuoni. Biblia haijaongelea hiyo. Biblia imeongelea swala la unyakuo, lakini huo unyakuo utatokea kila mtu akiwa anaona. Na huo unyakuo unatokea kwa njia ya mawingu au pepo za kisulisuli. Kwa namna ile ile Eliya alivyonyakuliwa, na wateule ndio watanyakuliwa hivyo hivyo. Wakati Eliya ananyakuliwa, Elisha alikuwa anamuona mpaka anapotelea kwenye mawingu. Na hivyo hivyo ndivyo itakapotokea na wateule wa Mungu ambao ni wana wa Israeli watanyakuliwa na dunia nzima itaona hicho kitendo. Ndio maana Biblia inakwambia mataifa yote wataomboleza. Kwa nini? Kwa sababu ya uongo waliokuwa wamefundishwa. Wameambiwa kwamba Yesu anakuja kuokoa kila mtu. Nani alikwambia Yesu anakuja kuokoa kila mtu? Ambaye kwa Kiebrania tunamuita Yahawashi. Yesu alikuja kufa kwa ajili ya wana wa Israeli,